Nashukuru Sakaja enda anafanya, tunachezea hapa hii mchezo yetu kila siku. Asante Sakaja, mahali huko nataka kusikia salamu, na mimi nakupenda sana, ni tuta. Haya, nikiingia kwa mada, unajua mnanishangaza sana. Mimi nashindanga na Wakenya, waliwekanga nini kwa midomo? Mimi nashinda na Wakenya, waliweka nini kwa midomo? Baada ya mrekebishe Ruto, mnarekebisha out. Hakunako kitu yenye nyinyi mnaweza kufunza watu. Hata sioni hii kitu tuna divest vitu gani? Unajua hata tujui tu nini tunafanya. Wakisema mambo ya mada, enda kwa mada direct. Ujue hiyo mada na usaidia hao watu wengine. Lakini unapata mtu amekuja kusimama hapa, ana mbele na ana nyuma, na ako kwa nyumba ya mwingine, hata mwenye amemshinda kabisa. Kalonzo hajatoka. Mlete kumwache kutuletea uongo. Hatutaki fununu ya uongo.
Kabisa.
Sisi tumeona vizuri sana. Sisi si watu, si vipofu. Hati sijui unanisikia. Wacha kutuletea nyuzi
Order, order, order member, order member, order member.
ya uongo.
Tafadhali, don't be so personal. Just go to your points.
Si ndio nasema?
Don't mention somebody's name. Tafadhali naomba.
Ubaya yenyu hamtakangi kuambia ukweli. Ni sawa tu.
Sema member.
Ukweli tu, sipika wa hapa wataka kusikia mtu akirekebisha mtu. Mimi nataka niambie ati mtanisamea hapo.
Ndio maana nasema just use even a metaphor, even a proverb.
Yaani tutam wanaharanga tu. Tutam. Wacheni tuache basi. Wacha niingie kwa mada. Na nataka niwakanyage na ujinga mtawacha tutam.
Asante, asante.
Wani wacheni niwaambie Wakenya, nataka niwaambie Kalonzo mahali huko propaganda inatembea. Mimi najua vizuri sana uko bado na Sifuna, bado uko kwa Linda Mwananchi. Lakini propaganda imeanza kutembea. Unaona vile stima ilipotea? Ati wanasema mlikuwa mnapanga na Ruto. Unaona vile Wakenya wanapandiwanga maneno?
Propaganda kabisa.
Yaani propaganda imejaa hii Kenya sana. Sasa mimi nataka nitoe ukweli yangu. Ruto, usikie watu wa Tutam vile wanakupangia. Ati wewe umeita Kalonzo kwa giza, mkapanga, ukasalimia Kalonzo. Hatukatai, tumesema saa hii tunataka tuone vile Wakenya wanaendelea na nchi, na tunataka tuone viongozi vile wanatumika. Saa hii vile tuko hapa, Kalonzo hatukatai, hata kama Ruto atakwambia kuja, sisi hatuna shida, lakini shida iko hapa, propaganda inatembea sana. Na Kalonzo nakwambia usiwahi toka kwa Linda Mwananchi.
Kabisa.
Msitangatanga sasa. Mnajua nyinyi mkitangatanga mnatuonyesha hata sisi tulikuwa tunarukaruka. Sasa mimi naamini hata mimi niruke niende kwa William Samoei Ruto. Why? Kwa sababu nyinyi ndani mnarukaruka. Hata sisi itabidi tutaanza kuzima hizi masitima tukiendea wakina Ruto kwa kisiri, kwa giza. Ila nyinyi mmefanya. Si mmefanya hivyo? Na mjafanya. Ndio hiyo propaganda inatembea hapa. Tuachane na hiyo. Huyu mwenye wanasema ametoka UDA ameenda kwa Sifuna. Sisi hatufukuzi wageni.
Nawakaribisha.
Anaitwa nani huyo mtu?
Aisha
Aisha Juma. Asante sana. Sisi Waluhya tunapenda wageni.
Kabisa.
Tena tutakupigia ugali kubwa.
Na ingoko.
Sifuna, karibisha Aisha Juma.
Kabisa.
Usimkatae. Mgeni ukataangi mgeni. Hujui amekuja na lengo gani? Labda huyo ndio Mungu. Mungu anakujanga na hiyo njia.
Kabisa.
Kama huo amekukataa, asante sana na Sifuna. Karibisha huyo, mumpikie ugali kubwa na chai. Sisi Waluhya tunapenda chai. Mumtengeneze hiyo mkono ikuwe soft. Ndio mtu akimletea anapata kofi mara moja.
Kabisa.
Mnasikia? Sasa Sifuna mahali huko, tengeneza sasa yako iko sawa.
Iko sawa.
Wacha hii watu wenye wanasema ati oh, ati Sifuna saa hii anataka kutoroka. Oh, Sifuna, unaona vile watu wa saa hii wanapendua maneno. Saa hii nasikia tena mwingine anasema ati saa hii Sifuna ako karibu kutoroka aende kwa William Samoei ati amuombe msamaha.
Propaganda tupu. Ai, hakuna kitu kama hakuna.
Wapi? Ulisikia kitu kama wapi? Sifuna ameenda Western. Juzi amekuwa Western. Saa hii Sifuna tumemwekea nyota yenye ilikuwa ya mzae ile mzuri. Simeshika.
Ndio imeshashika.
Simeshika. Kwa nini sasa Sifuna anaweza kuruka? Bwana, watu wa tutamwachani kutupaka matope bwana. Kama Mmeshindwa, hata si Mkenya, hata ni Mtanzania, hata si Mluhya, hata ni Mtanzania.
Gachagua, kujia mzigo yako, kujia mzigo yako hapa Gachagua.
Unasikia? Sasa Gachagua, wewe sikia nikwambie, huyu hata si Mluhya.
Kujia mzigo yako. Eh.
Mluhya hawezi ongea kama ati.
Si Mluhya huyo.
Na huyu hana meno kwa mdomo. Mnamwangalia vizuri, hana meno kwa mdomo. Wachana na propaganda ya huyu. Hana meno.
Order, member.
Gachagua. Kujia
Kwa nini mimi
Order, member.
mzigo yako, umekuchosha shida.
niseme hivyo? Wacha nikimalizia, mimi nataka niseme Gachagua mahali huko, niliongea video yangu nikaona Wakenya wamependeza hata wewe, na sijawahi ona ukiniita Gachagua mahali huko,
30 seconds.
Tafadhali.
Gachagua mahali huko, kama unanisikiza
Tafadhali.
Order.
mimi, kusema ukweli, mimi nakuteteanga tu hapa. Gachagua nasema kama mnanisikia, juu nimeitana na sijaona, na mimi nasema kama
Order, member.
Peana namba haraka haraka.
mtu ako na mgonjwa anikujia kidney, niko na kidney nitapeana, hata heri nisomeshe watoto
Peana namba. Peana namba. Yes. Eh, kujia mzigo yako Gachagua.
Order, member.
wangu. Na asanteni sana, na namba yangu ni 0704658411.
Kujia mzigo yako Gachagua. Yes. Rudia tena.
Asanteni sana.
Rudia namba.